Kisima kile ni kisima cha maajabu, na wengi ni bahati mbaya kubwa kwamba hawajabahatika kufuatilia. Ni kisima cha maajabu. Ni kisima ambacho kwanza kina historia ya kumeza watu. Kilikula watu 29.
Ni kisima hiki.
Mwaka wa 1877 walikuwa wakitoka kwenye harusi, wakitokea katika himaya moja kwenda himaya nyingine. Walipofika pale, wale wanahimaya wakaona mvua inanyesha na nyumba kwa maeneo yale kulikuwa hamna, wakaingia kama ilivyo kawaida kwenye lile pango la kisima ili kwenda kujihifadhi mvua. Lakini bahati mbaya kubwa kwamba kipindi hicho kulikuwa na mvua si ya kawaida, ile mvua ikawa imefunika kile kisima na udongo ukamomonyoka, wakafia kule. Wawili tu ndio waliobahatika kuokolewa. Lakini vivyo hivyo maji yale unapofika pale ukayadharau, pengine ukasema maji haya ni machafu, ukimaliza tu kuongea kwa nia, yale maji yanabadilika yanakuwa damu. Na hata nyakati nyingine baadhi ya wakina mama ambao walitumia kisima kile kabla ya Mahame kushuka mjini, waliokuwa wakitumia kisima kile, ilipofika hatua wakiwa wanazungumza maji haya ni machache au ni machafu, huwa yanapotea, hayaonekani tena.
Yani,
mpaka inapofika hatua tena Chief Chihoma anapofika pale kuzungumza, ndipo maji huwa yanarejea tena. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, ni wasaa mwingine ambao nimefika hapa, lengo kufanya mahojiano na Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe Manyovu, Kigoma, Tanzania. Amesharejea sasa Dar es Salaam. Juzi alikuwa pale Dodoma kwenye viwanja vya Bwibwi kwenye tambiko la Chidwanga ambalo huwa linafanyika kila tarehe 15 ya mwezi wa sita, yani kila mwaka. Kwa hiyo sasa yuko Dar es Salaam Afrikana, ndipo ofisi zake zilipo. Nikaona leo nifike hapa nifanye naye mahojiano kadha wa kadha, na imani kabisa mtazamaji utaenjoy kitu ambacho nakwenda kuzungumza. Kiongozi Mfalme Dr. Fadhili, habari za saizi?
Habari ni nzuri, nashukuru, na nipende tu kuwashukuru wote ambao mliweza kuwezesha au kufuatilia taratibu zetu za kimila kwa namna ya urithi wa utamaduni. Jina langu ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Nambari yangu ya simu ni 0715796217. Zaidi ya hayo ni washukuru wote ambao tuliweza kuwa nao katika tambiko takatifu ambalo liliambatana tamasha la utamaduni pale jijini Dodoma katika kata ya Iyumbu, wilaya ya Dodoma mjini, katika viwanja vya Bwibwi, ambapo nadhani wengi mlioshuhudia mliona mambo mengi makubwa ambayo tuliweza kuyafanya. Zaidi ya hayo tulikuwa na matukio mengi, ikiwa ni matukio ya matambiko kama ilivyo kawaida. Sisi kila mwaka tarehe 15 mwezi wa sita huwa tunakuwa na ibada ya utamaduni na ibada ya tambiko takatifu pale jijini Dodoma, ambapo kama uliweza kushuhudia kwa ukaribu, tulikuwa na shughuli nyingi tofauti tofauti, ikiwemo kuendelea kusimika kwa maelekezo ya asili baadhi ya viongozi wa kimila, lakini ikiwa ni pamoja na ibada ya Chidwanga ambayo ni ibada ya Kigogo, lakini vivyo hivyo kukiwa na tamasha la utamaduni. Zaidi ya hapo tuliweza kufika katika eneo la kisima cha Bwibwi, maana tunapozungumza kisima cha Bwibwi, Ibwibwi kwa watu wa Kigogo wanafahamu maana ya Ibwibwi. Bwibwi ni kubwia, yani kumeza. Kisima kile kina historia kubwa sana, na tunashukuru Mungu kwamba ni sehemu ya himaya yetu ambapo tayari kisima kile kimewekwa kama alama ya urithi wa utamaduni, maana tayari kimepewa hadhi ya sehemu ya maonesho ya kiutamaduni, ambapo ni himaya ya Bwibwi Dodoma, kata ya Iyumbu, inayosimamiwa na Chifu Lazaro Masuma Chihoma.
Maana wengi wanauliza, Mfalme Dr. Fadhili, wewe ni Muha na ni mtu wa Kigoma, tunakujua. Sasa Dodoma pale wewe kwenye himaya unaingiaje? Au wewe ni mkwe wa Chifu Chihoma? Jibu ni hapana. Mimi ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, na sehemu ya Bwibwi Dodoma ni sehemu ya urithi wa utamaduni, na shughuli hizo huwa zinafanyika pale kila mwaka, na imeteuliwa kama eneo rasmi la Umoja wa Muungano wa Falme za Afrika, yani United Kingdoms of Africa. Ile ndiyo eneo rasmi lililoteuliwa kwa ajili ya matambiko na urithi wa utamaduni kila mwaka, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 kila mwaka. Ndio maana na mimi naingia pale kama sehemu ya himaya yangu, kwa sababu himaya zote Afrika zinazounda Muungano wa Falme za Afrika ziko chini yangu kwa namna ya katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Katika maeneo yale, ili tuweze kuingia, lazima vyote tuwe tumevitambua tayari. Wengi waliona tukiwa na majani tukiingia kwenye baadhi ya maeneo tukitoa salamu za wenzetu waliotangulia kuishi ambapo sasa hawako katika mwili, wako kiroho, tukaendelea kuzungumza jinsi tunavyoweza kuwabariki watu kupitia roho za ndugu zetu waliotangulia kuishi. Lakini vivyo hivyo tukaenda eneo la kisima ambacho ndicho kisima cha Bwibwi chenye historia adimu hapa nchini Tanzania. Maana kisima kile kisima kilichokuwa kikiwa na pango ndani, na lile pango maji pale huwa hayakauki. Yale maji ni maji ya baraka, na ndio maana kama ukiona baadhi ya wengi waliokuwa wakiingia walikuwa wakiingia na vidumu, watu kutoka Bahi, watu kutoka Nzari, watu kutoka huko Mpwapwa, watu kutoka Dar es Salaam, watu kutoka Mwanza, watu kutoka Sumbawanga, walikuwa wakija pale kwenye tambiko na vidumu, kwa sababu yale maji huwa tunapofika pale, napoanza kutoa baraka, Chief Chihoma kishazungumza maneno mawili matatu, tukaweka baraka, huwa yale maji yanakuwa ni ya baraka moja kwa moja, na anayeogeshwa maji yale yanamfanikishia mahitaji yake. Anayebahatika kuoga maji yale akiwa na mahitaji yake anafanikiwa. Unajua kuna watu wanateseka, kuna watu hawana kazi, kuna watu wanahangaika waume zao hawatulii, kuna wanaume wanahangaika wake zao hawatulii. Maji yale ni suluhisho la uzima. Maji yale unapoyatumia kwa kuoga, maji yale unapoyatumia kwa kunywa, ni maji yasiyo ya kawaida. Kisima kile ni kisima cha maajabu, na wengi ni bahati mbaya kubwa kwamba hawajabahatika kufuatilia. Ni kisima cha maajabu. Ni kisima ambacho kwanza kina historia ya kumeza watu. Kilikula watu 29 mwaka wa 1877.
Ni kisima hiki.
Walikuwa wakitoka kwenye harusi, wakitokea katika himaya moja kwenda himaya nyingine. Walipofika pale, wale wanahimaya wakaona mvua inanyesha na nyumba kwa maeneo yale kulikuwa hamna, wakaingia kama ilivyo kawaida kwenye lile pango la kisima ili kwenda kujihifadhi mvua. Lakini bahati mbaya kubwa kwamba kipindi hicho kulikuwa na mvua si ya kawaida. Ile mvua ikawa imefunika kile kisima na udongo ukamomonyoka, wakafia kule. Wawili tu ndio waliobahatika kuokolewa, maana walikuwa ni watu 31, lakini watu 29 wakawa wamepoteza maisha ndani ya kisima kile.
Yaani pale mlipokuwa mnaweka yale majani pale ndio kuwaenzi pale.
Ni kuwaenzi kwa namna ya kwamba tunajua pana roho zimepumzika pale. Lakini vivyo hivyo maji yale ni maji ya kipekee sana, ni maji ya ajabu. Pale mara nyingi ninapofika pale au Chifu Chihoma anapofika pale, tuna uwezo wa kuita viumbe na wakaja. Na moja kati ya viumbe wa ajabu ambao wamekuwa wakionekana katika maeneo yale hata kwa majirani ni nyoka wa ajabu. Niliwahi kukupa stori ya nyoka mwenye meno, nyoka mwenye nywele na nyoka mwenye kiduku. Maana unajua wengine wakiniona nimenyoa kiduku huwa hawaelewi ninaenzi nini, lakini mimi ni Red Dragon, simba wa Tanganyika, kijana mwenye miujiza ya kutisha. Ninapokuwa katika harakati zile, yupo nyoka rafiki yetu ambaye anaishi pale, na tunapofika pale tuna uwezo wa kumuita na katii.
Pale pale kwenye kisima.
Lakini pale kile kisima pia kama ulivyoweza kuyaona maji, wengi huyaona kama machafu, lakini unapoyachota kwenye chombo yanaonekana na usafi wake. Lakini vivyo hivyo watu wanakunywa. Tumewahi kupeleka baadhi ya mamlaka za kiserikali kwenda kuchunguza pale usalama wa yale maji, wakakiri kuwa hayajaonekana na shida yoyote, na watu wanatumia kwa kunywa, watu wanatumia kwa kuoga, watu wanatumia kwa kupikia. Ni maji wakifu kabisa kama yalivyo maji mengine, lakini yakiwa na ziada ya kimeujiza. Lakini vivyo hivyo maji yale unapofika pale ukayadharau, pengine ukasema maji haya ni machafu, ukimaliza tu kuongea kwa nia, yale maji yanabadilika yanakuwa damu.
Na hata nyakati nyingine baadhi ya wakina mama ambao walitumia kisima kile kabla ya Mahame kushuka mjini, waliokuwa wakitumia kisima kile, ilipofika hatua wakiwa wanazungumza maji haya ni machache au ni machafu, huwa yanapotea, hayaonekani tena. Mpaka inapofika hatua tena Chief Chihoma anapofika pale kuzungumza, ndipo maji huwa yanarejea tena. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba nguvu hukutana na nguvu na nguvu hubebwa na nguvu. Ndio maana hata baada ya Chief Chihoma kugundua nguvu nilionayo, alinikabidhi kuwa mmoja wa familia ya koo saba za watu wanaounda kabila ya Wagogo wanaotambulika kama Wanyanzaga, nikiwa mimi ni Muha kutoka Kigoma, lakini tayari nimeweza kuingizwa kwenye koo saba kwa sababu ni koo za kimiujiza pia ambazo nazo zimekuwa zikitii na kuenzi yale yaliyo muhimu katika utawala wetu ambayo tumekuwa tukiyaonesha kwa live miujiza ambayo haijawahi kuonekana. Zaidi ya hapo tu nieleze mtazamaji, najua wazi kuna baadhi ya wengi ambao mnateseka na mambo tofauti tofauti. Mmejaribu kufika maeneo mengi tofauti tofauti kwa ajili ya huduma, lakini mmeishiwa kutapeliwa. Namba zangu ni 0715 79 62 17. Namba ya 0715 79 62 17. Hizo ni nambari zangu ambazo unaweza kuzipiga popote pale ulipo na nikakupatia maelekezo ya jinsi ya kufanikiwa kila kile kilicho shida na changamoto katika kuishi kwako.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.